Hayawi hayawi hatimaye amekuwa, na leo ni Septemba 5, 2017. Kama ilivyokuwa kawaida, tupo Dodoma na kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kwenda kushuhudia wabunge takriban 7 wa chama cha wananchi CUF, ambapo leo Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai atakuwa anakwenda kuapisha rasmi takriban wabunge 7 ambao nimekuambia kwa ajili ya kwenda kuziba ile nafasi ya wabunge ambao 8 waliweza kufukuzwa wanachama na hivyo kukosa sifa za wao kuwa wabunge wa chama hiki. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi ili usipitwe na update zote ambazo zitakazokuwa zikitokea kutoka kila hengo ya dunia.
Nusuru chama chaenda mlama, Sefu kapewa ushuru lengo kukiua chama, amegeuka kunguru kila mti kusimama. Wakumshukuru Mungu mchawi tushamjua. Sefu kafanya mipango bara kukiua chama, Lowassa katoa hongo ili kuleta hujuma, akatamani na jengo ofisi yetu ya chama. Wakumshukuru Mungu mchawi tushamjua. Mipango yao si sawa, bara kukiua chama, ofisi kuu kupewa iwe mali ya Chadema, ibadilishwe ukawa kafu tubakie nyuma. Wakumshukuru Mungu mchawi tushamjua. Walipanga mikakati kila jimbo kusimama, chama chetu kudhibiti tusiwe wengi Dodoma. Lowassa kagawa noti ili tusiwe salama. Wakumshukuru Mungu mchawi tushamjua. Lipumba akagundua fitina zao na njama, malengo yao na nia kafu baraku Zima Lowassa apate nchi ya Mbowe kwake ni neema. Wakumshukuru Mungu mchawi tushamjua. Wakapandikiza chuki Lipumba kumsakama, kumbe kuna mamluki waliwekwa kwenye chama. Mabingwa tena wanafiki, kichwani sio wazima. Wakumshukuru Mungu mchawi tushamjua. Wakazifungua kesi mashtaka chungu mzima, ili akose nafasi Lipumba katika chama. Si sheria wanafosi katiba haikusema. Wakumshukuru Mungu mchawi tushamjua. Na Lipumba kikatiba ni mwenyekiti wa chama, katiba inambeba sahihi twasema. Wazembe tena mazoba katiba muja isoma. Wakumshukuru Mungu mchawi tushamjua. Na wabunge mamluki walipelekwa Dodoma, walikuwa wanafiki walitumwa na Chadema. Sefu ya mponza dhiki pesa kukiua chama. Si wabunge wakavuni oke kuwafyagia. Wabunge wetu wa kweli sahihi ndani ya chama, tuna Nuru Bafadhili yuko ngangali kinoma, kwa vigezo ni kamili na chama kimewatuma. Ndiyo wabunge sahihi chama kimewachagua. Kiza Huseni Mayeye imara amesimama, Umia Juma yeye yupo kinoma, Avelina ndiyo yeye wala hakubaki nyuma. Ndiyo wabunge sahihi chama kimewachagua. Na Shamsi Azizi yupo safi kwenye chama, pia Rukia Ahmedi kwa kazi anajituma, mchapa kazi zaidi akiingia Dodoma. Ndiyo wabunge sahihi chama kimewachagua. Jambo moja nilikerwa, Sefu kafanya hujuma, dada Zainabu Ndoa ubunge walimtema, haki yake akaporwa, walopewa sio wema. Wakumshukuru Mungu mchawi tushamjua. Ni mvumilivu sana, ni mama mwenye hekima, Zainabu mwema sana, ebu mbunge simama. Mwili mdogo sana, kielimu yupo njema. Wamemuacha msomi, wamechagua mbumbumbu. Yupo fiti Zainabu kwenye chama, mtu mwema, Temeke yetu dhahabu kakisaidia chama. Mungu amewaadhibu bunge walomtema. Sasa wanaona haya Zainabu ni mbunge. Akifutike kilio twasikitika moyoni, Baba Shabani Mlo alazwe pema peponi. Alikuwa tegemeo chama alikithamini. Tunalia mayatima bara tunabaguliwa. Alikuwa mtu mwema mwenye busara kichwani, mzee mwenye hekima, Mungu kampa imani, kakitumikia chama kwa utendaji makini. Tunalia mayatima bara tunabaguliwa. Shabani Mlo baba mzee mwenye hisani, na chama alikibeba kwa upendo wa moyoni. Sefu kageuka mwiba chama kuweka sokoni. Tunalia mayatima bara tunabaguliwa. Mlona Nukuu mzee mwenye imani na ukatibu mkuu kampa Sefu kitini, hakuyataka makuu Sefu kamata sukani. Leo anabadilika kweli, pesa ni shetani. Jua uzee busara, walisema wa zamani, ukija ovyo hasara huitwa babu muhuni. Sefu kapoteza dira, uzee ni mtihani. Kweli uzee hekima kwa wengine huja ovyo. Kweli uzee hekima kwa wengine mtihani, wachache wenye hekima wenye busara kichwani, wengine utu uzima wanarudi utotoni. Kweli uzee hekima kwa wengine huja ovyo. Uzee ukija ovyo ni vituko duniani, na Sefu ndivyo alivyo hujiona sultani. Maamuzi sivyo ndivyo katiba haithamini. Kweli uzee hekima kwa wengine huja ovyo. Kawadanganya Wapemba kuapishwa karibuni, kweli Sefu ameyumba kuwa babu mtihani. Amekuwa omba omba kwake Lowassa nyumbani. Kweli uzee hekima kwa wengine huja ovyo. Alikwenda kwa Gwajima aombewe kanisani, kanywa maji ya uzima ashinde mahakamani. Kwa waganga maazima tarasimu mkononi. Kweli uzee hekima kwa wengine huja ovyo. Kwa siasa wanafunzi Chadema ni wanafiki, bora wangetunga vesi Sugu waimbe. Kwa siasa wanafunzi Chadema ni wanafiki, bora wangetunga vesi Sugu waimbe muziki. Profesa J Kolasi Wema Sepetu kusheki. Kwa siasa wanafunzi, kwa muziki wamepasi. Lowassa kwa Kimasai tena pandishe moli, na Bwana Mbowe DJ mziki upo kamili. Sugu Profesa J vesi wa Kishibawali, wakumshukuru Mungu mchawi tushamjua. Haki sawa kwa nani?
Waheshimiwa, mimi natoka Zanzibar, na kwa sababu muda wenyewe ni mfupi wa kusema, mimi ningewaomba hawa ndugu zetu wawaambie kwamba sisi Zanzibar hatuwezi kuuza chama. Tafadhali.
Na asiyopenda haki. Jina langu Musa Hemedi Mfaume, mjumbe wa kamati tendaji wilaya ya Ilala. Mimi mengine ameshazungumza Snei, lakini kwa sababu yupo kwenye kamati ya maadili, mimi jambo la kwanza kabisa, Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu, na kupongeza. Sijui ulikuwa wapi wakati inasajiliwa chama hichi, wewe ndo katibu mkuu. Nachukua nafasi tena kumpongeza Mnyamwezi, alafu mnaipongeza kamati ya maadili. Ndugu zangu, toka arudi mwenyekiti kwenye chama pale tulikuwa tumo kwenye mtihani. Leo hii mmefanya mtihani, mmefaulu, leo mmekabidhiwa certificate yenu. Waswahili wanasema samaki akioza mmoja wote wameoza, sawa si sawa? Na sisi tunasema msomi akiwa mmoja wote wasomi. Nyie maprofesa nyie, mna akili timamu nyie. Sinei amemaliza, hatuwezi tukauza chama. Haki, haki sawa kwa nani? Na asiyopenda haki, chama hichi hakitokufa mpaka kiama kinasimama.
Haki sawa kwa nani? Wala usipenda haki. Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu, Mheshimiwa viongozi wa chama chetu ngazi mbalimbali, wapenzi na wanachama wetu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ameweza kufikisha safari yetu kutoka maeneo mbalimbali kufika hapa, na nimwombe tena Mwenyezi Mungu huyo huyo afike salama majumbani kwetu. Lakini la pili niwapongeze waheshimiwa viongozi hapa juu kwa kikao hiki ambacho kinatoa shukrani kwa maeneo tofauti. Waheshimiwa, salamu za Temeke. Kwanza niwaombe wabunge wateuliwa Mmeteuliwa na chama mkaseme bungeni. Tabia ya kuziba midomo na kufunga plasta, chama chetu hatutaki mfanye hivyo. Ninyi mmewekwa na chama kwa nia kwenda kupambana ndani ya bunge. Ni vizuri mkajenga hoja ndani ya bunge, mkapambana ndani ya bunge na hatimaye kupata solution ndani ya bunge. Si kukimbia bunge, si kuziba midomo ndani ya bunge. La pili, mheshimiwa, nilibahatika kuwepo ndani pale wakati wabunge wanaapishwa. Mheshimiwa, leo nimefarijika na kauli ya spika. Spika amesema pale, anasema sheria na utaratibu wa kuwa bunge ni lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Ukiondolewa wanachama wako na chama cha siasa, huna haki ya kuwa mbunge. Hili limenifariji sana hili. Nilikuwa napata shaka ya wabunge hawa wa majimbo. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, naomba ufanye kazi. Asante.
Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu, na mimi nilete salamu za wana Kinondoni. Kinondoni tumefarijika sana kwa kamati ya maadili, imetuondolea viio wawili, mmoja alikuwa mbunge na mmoja alikuwa diwani. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu, tunashukuru sana kwa kamati ya maadili kuanza Kinondoni kutuondolea watu ambao walikuwa hawafuati taratibu za chama. La pili, Mheshimiwa, sasa ni wakati wa kufanya chama, wa kufanya kazi za chama. Wao wanafungua kesi ili tusishughulike na masuala ya chama. Sasa ni vizuri tuungane na viongozi wetu wa maeneo mbalimbali katika nchi yetu ili 2019 imeshafika tuweze kuchukua serikali za mitaa nyingi na vitongoji vingi, na tukitoka hapa ndugu zanguni tukafanye kazi haki sawa kwa wote. Asante.
Kigoma hatuwezi kusaliti CUF. Kwenye harakati za kukomboa chama, Mheshimiwa Taslima aliwapa wabunge wajumbe wa Kigoma shilingi 50,000 50. Kwa kuheshimu nidhamu ya chama walikataa fedha hizo na chama. Lakini Kigoma wamefarijika sana na uteuzi huo wa bunge, maana siku zote Kigoma ilikuwa haina mwakilishi wa bunge kutoka chama cha wananchi CUF. Na kilio chetu siku zote kilikuwa kinasema tunaombeni mtupe mtaji. Mtaji wa siasa ni mbunge. Tunawashukuruni sana tena sana tena sana.
Sana kuzungumza, lakini nizungumze mambo mawili. Nitazungumza huzuni kidogo kwa niaba yangu na kwa niaba ya wanachama wa chama cha wananchi CUF na kwa niaba ya familia ya Bihindu. Tushukuru sana wanaCUF kwa yale mambo ambayo tumewafanyia tangu akiwa mgonjwa mpaka kukamilisha mazishi yake. Wanatushukuru sana sana sana, na wanaye wamesema sasa wanaanza kazi rasmi ya kuhakikisha wanaisaidia CUF. Hilo la kwanza, naomba niishie hapo, nisibadilishe kikao hichi kikawa msiba. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, kuanzia leo tujue mgogoro umekwisha. CUF hakuna mgogoro tena, mgogoro umekwisha. Hatuna mgogoro na Seif Hamadi wala hatuna mgogoro na mtu yoyote. Ni CUF iko mikono salama chini ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na kaimu katibu mkuu. Kwa nini tunasema haya? Watu wametoka walikotoka pande zote za nchi kwa gharama zao na wako leo hapa Dodoma. Hii mimi nasubutu kusema, waheshimiwa wanachama wenzangu, CUF sasa inazaliwa upya. Na sisi wana Tabora, siku ambayo tulikuwa tunakaa kikao cha kujadili tutakujaje Dodoma, ndio siku tumepata taarifa ya kifo cha Hindu. Watu walikuwa ukumbini kama hivi, mtu anachangia swala la msiba, lakini anasema mwisho safari iko pale pale, huku machozi yanamtoka. Lakini pia sisi tukasema msiba wa Bihindu utakuwa endelevu, lakini kwa huzuni tumeumaliza siku tuliomzika Hindu. Majonzi tulionayo yasiwe sababu ya kutufanya sisi wanaCUF kurudi nyuma katika kuijenga CUF yetu. Na mimi na wenzangu tukakubaliana, na hapa natamka tena, tunamuomba Mungu sisi ambao tuko hai, Mungu atujalie umauti utukute, tunaitetea haki. Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Haki, maneno ya busara sana kutoka kwa ndugu yangu Kapasha.
Kila lililo mwanzo halikosi pia kuwa na mwisho. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini huu ndio mwisho wa safari yetu ya Dodoma, ambapo tulikuwa hapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia wabunge takriban 7 wa chama cha wananchi CUF, ambapo siku ya leo Septemba 5 walikuwa wakiapishwa rasmi kwa ajili ya kuweza kuziba zile nafasi za wabunge ambao walivuliwa wanachama na hivyo kukosa sifa za wao kuendelea kuwa na ubunge wa chama hicho. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini usisahau kuwa mimi ndiye steering. Lakini kazi yako kubwa ni kubonyeza hicho kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibonyeza utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia.